Faidika vipi nao pia katika mfumo wa utendaji wa serikali pamoja na hospitali binafsi, maana imekuwa pia ni shida pia katika kipato chao hao madaktari ambao wanaenda kufanya ubingwa bobezi. System bado haiwakubali, yani wanakwambia mfumo haujakaa sawa katika kuwakubali hao ma super specialists. Lakini pia tumekuwa na session ambayo mmeiona hapa toka asubuhi ya lisali 1.5 ambayo imekwenda mpaka masaa 2 actually. Tunaongelea kuhusu waganga wa jadi ambao wanatumika katika kutibu mifupa. Ni kweli wapo, wanakuja mahospitali, wanachukua wagonjwa, lakini pia wagonjwa wanatoka mahospitali wanakwenda katika sehemu zao. Wengine wana hospitali kabisa wanalaza wagonjwa. Tumeona kwa wenzetu ambao wametoka, tumepata wenzetu kutoka Ethiopia ambao pia wana tatizo kubwa la hao waganga wa jadi wanaotibu mifupa, na tumepata experience pia kutoka Ghana, wenzetu pia wana hilo tatizo, na tumepata experience kutoka Tanzania, kutoka kule Shirati, kanda ya Ziwa, maeneo ya Shirati, hiyo ni Serengeti. Wao pia wana hilo tatizo kubwa sana la hao waganga wa jadi, na madhara ni mengi sana yatokanayo na tiba ya waganga wa jadi, lakini pia wana mambo mazuri ambao wanayafanya, kwa sababu mganga wa jadi ndio wa kwanza pale nyumbani ambaye anaonwa na ile jamii na wanakubalika sana katika jamii. Lakini sasa ambacho sisi tumekuja nacho baada ya kupata uzoefu wenzetu kutoka Ethiopia, Ghana na kule Shirati, tumeona kumbe kuna uwezekano mkubwa sana wa kufanya nao kazi pamoja, kuwaelimisha na kuwawekea mipaka kwamba hichi kinakuhusu wewe, lakini kikizidi hapa peleka katika hospitali, peleka katika sehemu nyingine ambayo mgonjwa hatapata matatizo. Maana wagonjwa wengi wamekatwa miguu, wengi wameoza, wengi wamepoteza maisha kwa sababu ya kupatiwa matibabu ambayo sio sahihi na ya kitaalamu. Kwa haya ndo malengo makubwa ambayo yametuleta, na tumepata washiriki wengi kutoka sehemu mbalimbali za nchi yetu, lakini tumepata washiriki kutoka Ujerumani, kuna washiriki wametoka Switzerland, kuna washiriki kama nilivyosema wametoka Ghana, kuna washiriki ambao wametoka Netherlands na pia kuna waliotoka Ethiopia na wengine hata sikumbuki wametoka katika nchi gani, lakini umekuwa ni mkutano mzuri kwa siku ya kwanza na umeweza kushirikisha mambo mengi. Hali sio kwa vijana tu, hali ilianza kuwa mbaya zaidi kwa watoto wadogo. Pale nyumbani wewe mama kama mama unaanza kwa kumkanda mtoto na maji ya moto, anatoka malengelenge, mkono unaoza, unakwenda unakatwa. Au unaweza ukatoka ukaenda kwa mganga kienyeji akafanya hicho alichokifanya, akakanda labda maji ya moto, malengelenge akatoka. Wana dawa zao za kienyeji ambazo haziandaliwi kitaalamu kwa usafi. Kwa hiyo wanamwekea mgonjwa, mgonjwa anaoza. Kwa hiyo madhara makubwa sana walianza kupata watoto, lakini sasa hivi kwa ajali zilivyo nyingi na kwa jinsi ambavyo wingi wa Watanzania unazidi kuongezeka, kwa ina maana kupata huduma pia kunakuwa na changamoto nyingi, kwa sababu mivunjiko ni mingi, ajali ni nyingi, na wakati mwingine hawana hela. Kwa hiyo unakuta kwamba mganga wa kienyeji yeye anaweza kawa ni wa bei rahisi zaidi, alafu unaweza usimlipe hela bana, nina kakuku kangu, utampelekea kuku hata kutibu. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwao. Madhara ni makubwa, kwa sababu wengi wanashindwa kupata hizo huduma kwa sababu ya kipato, lakini pia uelewa.
Naitwa Dr. Julius Dinda, ni daktari bingwa upasuaji wa tiba ya mifupa, nafanya kazi hospitali ya Aga Khan Dar es Salaam. Huu ni mkutano wa mwaka wa madaktari bingwa wa upasuaji wa tiba ya mifupa na inafanyika mara nyingi kwa kuhama zoni moja baada ya nyingine. Kwa hiyo ni mkutano ambao unafanyika kitaifa unaohusisha madaktari wote kutoka sehemu zote za nchi nzima, na pia tunawaalika na madaktari wengine wa upasuaji wa mifupa kutoka sehemu zingine za Afrika na duniani kote.
Ni daktari bingwa wa mifupa hapa Arusha, nafanya kazi hospitali ya mkoa ya rufaa Mount Meru, na kama mwanachama wa Tanzania Orthopedic Association nimekuja kwenye kikao na nilikuwa moderator katika hii session ya kuzungumzia madhara na utendaji wa waganga ambao wanatibu mifupa katika swala la ajali za bodaboda na kuwashauri vijana kuhusiana na kufata matibabu sahihi wanapopata majeraha au mivunjiko. Mimi nasema kwamba utaalamu huu upo kisayansi na zimefanywa tafiti nyingi sana ambazo zimeonyesha kwamba utaratibu huu wa matibabu katika hospitali unaleta matokeo mazuri.
Na cha muhimu ni kuhakikisha mtu anafika mapema kwenye hospitali na kukutana na mtaalamu ambaye anahusika na tatizo hilo. Yes, tumepata matatizo, watu wanakwenda sawa hospitali, lakini wanakutana na watu ambao sio wataalamu wa mivunjiko au wa mifupa. Kwa hiyo ni vizuri wananchi watakapofika kwenye hospitali zao waulize, wakutane na wataalamu wa mifupa ili waweze kupata huduma sahihi. Yeah, tunapata wagonjwa wengi ambao kuna mawili, mmoja anatokea kule kwenye tiba ya jadi anakuja hospitali yakiwa mambo yameharibika, wengine miguu imeshaoza, mifupa imeoza, iko nje, vidonda vibaya. Kwa hiyo unakuta wanaishia kukatwa miguu au mikono na kupata ulemavu wa kudumu. Wengine wanakuja hospitali mule mule hospitali watu wanakuja labda kwa siri, wanawashauri, wanatoka hospitali, wanakataa kufata huduma ya kitaaluma ya kisayansi, wanaenda kule kwa waganga wa jadi. Sasa wakishaenda wanakuwa bado hawajapona vizuri, wakienda kule tena wanapata hizo changamoto, pengine mivunjiko inakuwa ni migumu ambayo waganga wa jadi hawawezi kuitibu, basi wanarudi tena na kiwa na madhara makubwa zaidi. Lakini pia wengine wanaamini kwamba majeraha yao au ajali zao hazikutokana na hali ya kawaida, labda pengine kuna imani za kichawi na kishirikina. Kwa hiyo mtu anaamua kwenda kwanza kudili na imani za kichawi na kishirikina badala ya kufata matibabu ya kisayansi. Elimu inahitajika, kama nyinyi waandishi wa habari mtoe elimu kwa wananchi wetu, redio, TV, waweze kujua kwamba utabibu wa mifupa ni sayansi imefuata utafiti na hizi huduma zipo katika hospitali za serikali na baadhi ya hospitali za private.
Kwa majina naitwa Eric Edward, nafanya na IPCA Pharmaceuticals ambao ni Indian company ambayo ina product nyingi ikiwepo za kwa ajili ya maumivu, kwa ajili ya kisukari pamoja na magonjwa ya shinikizo la damu. Lakini kwenye mkutano huu ni kwa ajili ya magonjwa ya kwa ajili ya maumivu tuseme, dawa nyingi ni kwa ajili ya maumivu ambazo tuna product kama mbili. Na basically ushiriki wetu sisi kwa sababu wadau au TOA, Tanzania Orthopedic Association, wengi ndio tunaodili nao kwa sababu wanakutana na hizi trauma cases kwa ajili ya osteoarthritis cases. Kwa hiyo wanatumia sana hizi products kwa ajili ya analgesia. Kwa hiyo sisi tumefaidika tuseme kutokana na hii gathering ambayo ni TOA annual meeting, kwa sababu inasaidia kukutanisha madaktari wote wa Tanzania nzima kwa mara moja. Kwa hiyo una uwezo wa kukutana na madaktari wengi kwa mara moja, lakini pia science inaendelea kukua kila siku. Kwa hiyo kila siku kumekuwa na new advancement kwenye science. Therefore kuna product nyingi ambazo zinaingia ambazo unaweza kueleza zenye side effect ndogo kuliko zile ambazo tumezizoea. Kwa ni wakati mzuri wa kuelimisha wao, ni wakati mzuri wa kuweza kukutana nao na kuweza kueleza product yako na wao wakaweza sasa kutoka kwenye zile ambazo wamezoea kutumia wakaenda kwenye zile ambazo ni advanced ones. Yes. Tunafanya kwenye marketing part ambayo dawa tunaweka kila sehemu ili mradi ni registered pharmacy. Kwa hiyo utazipata product zetu kokote kule Tanzania hii, ili mradi ni pharmacy ambayo ipo registered na wanaruhusiwa kutoa dawa, lakini pia unaipata kwa prescription. Kwa hiyo dawa zetu ni za lazima uandikiwe na daktari, tunaita prescription only drugs. Kwa hiyo ni lazima uandikiwe na daktari kama hao madaktari wa mifupa kwa ajili ya magonjwa tofauti tofauti ambayo wagonjwa ambao wao wanakutana nayo. Then mtu atatoka na ile prescription ambayo tumezoea kuita cheti, ataenda pharmacy na atapewa dawa anayoitaka. Yeah.